Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tulikuwa tukielezea aya za surati Rum, aya ya 12 na 13, tukafika aya ya 14, tukasimama hapa juzi. Kwa hivyo leo Jumaa mosi tunaendelea aya 14 na kuendelea juu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Tulieleza juzi kwamba aya hii Mwenyezi Mungu anasema siku itakaposimama saa ya Kiyama, yaumaidhin, hiyo siku yenyewe ambayo itakaposimama inatiliwa nguvu zaidi hiyo saa kwa kauli nini? Yaumaidhin, siku hiyo, yatafaraqun, watagawanyika watu, iko wenyewe wale wenye kustahiki moto watafarikiana kwa wenyewe kugombana, waona mashetani wao, waona miungu yao ya bandia walikuwa wakiabudu. Ikiwa baina waumini na Waislamu, ambayo aya za 15 na 16 ndio inavyoelezea maana ya tafarraqun, lakini tukichukua maana shamil, maana kwa ukamilifu, mtafaruku utakuwa mkubwa sana siku hiyo, mtafaruku kwa kila upande, na mwishowe mtafaruku aina mbili, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, kundi litakuwa peponi na jingine litakuwa katika moto mkali wa sa'ir wa jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe nao inshallah. Wa yawma taqumu as-sa'atu, na saa itakaposimama, yauma idhin, siku hiyo, yatafarraqun, watagawanyika. Kundi la mwanzo Mwenyezi Mungu ameelezea kwa aya 15, fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fahum fi rawdatin yuhbarun. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema. Al-iman maa al-amalu salih, hii muhimu sana, sharti tujue imani pamoja na amali salih ndio itakayokupeleka peponi. Mtakaa katika raudha, katika mabustani mazuri mazuri, yuhbarun yunamun, wananeemeshwa. Al-iman maa al-amalu salih, yani imani peke yake bila amali salih mambo hayawi. Taib, amal salih bila iman haijawa salih mpaka ile amal, ili amali hiyo njema, amal ya kufanya kwa kufanya salah. Al-islah ndio amal salih, kufanya jambo gani zuri lolote. Na amal salih unaipata wapi? Kutokana na maamrisho yote ya Allah, tenda hichi, tenda hichi, tenda hichi, kuanzia ibada hata amali nyingine zisizokuwa na ibada, zote zinaingia katika ni amal salih. Kinyume chake au vingine, amal salih pia ni kule kuacha kufanya yale yaliyokatazwa. Mwenyezi Mungu amekataza usifanye hichi, usifanye hichi, usifanye hichi, na wewe ukawacha, basi uko katika kuwa mtu mwenye kufanya amal salih, kwa sababu ungelifanya yale yaliyokatazwa ungeisababisha uharibifu, na uharibifu na kwa kinyume na amal salih. Amal salih yako na moyo salih uliokuwa nao umekufanya wewe ujiepushe kila alilokataza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakatazi jambo ila lina fasadi ndani yake, lina uharibifu ndani yake, inaharibu amal salih. Kwa hivyo anapokukataza jambo Mwenyezi Mungu, basi la maslaha na wewe unakuwa rajulun salih na anakutia katika mina salihin, pindipo kawacha yale aliyokataza, pindipo katekeleza yale aliyokuamrisha. Kwa hivyo iman inakutaka wewe umwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki Na hii maana sio la ilaha illallah basi kumwabudu na umekwisha. La ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hakuna anayestahiki kwa kutiiwa kwa kila alichoamrisha na kujiepusha kila alokataza na kufuatwa kwa bila kupinga au kukaa ukatafakari kwa nini Mwenyezi Mungu ametuharamisha hii. Watu wengine wameacha kula nyama ya nguruwe baada ya kugundua maradhi yake yalikuwemo, baada ya kugundua mabaya yaliokuwemo, na sasa nawacha. Yaani asiyekuwa Muislamu asiyekula nguruwe kwa sababu yeye kagundua kwa elimu yake finyu kwamba huyu ni hatari kwangu, si nzuri kula, ndo akasema la, sisi mu'minun tunamwamini kwamba hakuna anastahili kuabudiwa isipokuwa kwa haki ila Allah, ambaye mwenye ujuzi wa kila kitu, mwenye kufahamu kila kitu, na akatuambia msile hichi kwa sababu si kizuri kwenu, tukawacha. Kwa sababu mwenye ilmu kubwa kabisa akatuambia, wewe elimu yako finyu, mungoja mpaka ulipogundua kama si kizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu unapomwamini kwamba unamwogopa, una khushua, una ucha Mungu wa kukufanya wewe utekeleze kila alikoamrisha na kila alichokuamrisha litaingia katika amal salih yako. Wangapi wasiokuwa Waislamu wanafanya mambo mema kweli, wanakusanya mapesa, wanajenga mahospitali, wanasaidia katika kila njia. Je, hawa manake wanafanya amal salih? Wanachanganya na maovu, na ovu kubwa kabisa shirk, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa Mwenyezi Mungu atawalipa hapa hapa duniani, atawapa umaarufu, atawapa siha, atawapa upendo wa watu, yani watu maarufu mbele ya watu, atawapa kila kitu, starehe zao watazimalizia hapa duniani, wakenda kule hadai kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanakwenda motoni. Kwa hivyo imani bila amal salih Mwenyezi Mungu haitakabali, na amal salih bila imani haiwezi kuwa. Tukiondoka hapa katika maneno, fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama walioamini na wakafanya mema. Tayib, wakati mwingine linaongezwa neno moja kama alivyosema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Wale ambao hawamwombi Mungu mwingine asiyekuwa Allah, wala hawazini, wala hawaui, hawa watakuwa katika wale wanaostahiki, walioamini wakafanya mema. Waman yaf'al dhalika, kwa sababu mwenye kufanya haya, yalqa athama, atakumbana na adhabu kali. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, atakaa milele. Ila nani? Man taba, ya mwanzo mwenye kutubu, wa amana, akaamini, wa amila amalan saliha. Akifanya mambo matatu haya, basi kundi hilo faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu anabadilisha maovu yao yanakuwa mema baadaye. Tauba imeingia kwanza, wenye kufanya vitendo vile akatubu kwanza, halafu akafanya iman na amal salih inafuatia. Kwa hivyo walladhina amanu wa amilu salihat ni aina ya watu ambao wamo daima katika utiifu. Ama watu ambao wale watu ambao alladhina asrafu ala anfusihim, nini nafsi zao zimewacheza cheza, wakakaa wakafanya maasi. Mwenyezi Mungu hajafunga mlango wake wa toba, hajafunga mlango wake wa pokezi. Njoni, anawaita watu wenye kufanya maasi wakatubu kwa toba nasuha, basi wale wanatiwa katika listi nyie, basi mantaba wa amana wa amila salih. Hao ndio Mwenyezi Mungu anasamehe tena. Basi jambo kubwa hapa ni kwamba anawabadilishia sayiat zao hasanat. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anapokwenda mtu mtiifu anaambia marhaban, njoo, lakini anayekwenda muasi, mwenye kuasi akarudi kwa Mola wake anaambia marhaban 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 mara tatu, kwa sababu huyo anastahiki kitu kama hicho, kwa sababu kujua Mola wake akatubu, yale maovu yake yanabadilishwa kwa mema. Wengine wakasema kubadilisha maovu kwa mema kwa mujibu wa idadi ya maovu uliofanya, Ukubwa wake badala yake unakuwa thawabu, ukubwa ule ule, yani dhambi zako zimekuwa kama neema. Sasa wengine wakasema la, Mwenyezi Mungu anambadilishia sayiati zake kuwa hasanat, zile njia zote alizokuwa akipita, basi Mwenyezi Mungu anambadilishia. Alikwenda kupiga pombe kwanza, anakwenda bwawani kucheza densi, sio anakwenda nini, uzinifu. Mwenyezi Mungu anaonyesha njia nyingine, badala yake anakwenda msikitini, anakwenda sehemu za kheri, kwenye mawaidha, kwenye nafsi. Zile njia za mbovu kwa kizipita, Mwenyezi Mungu anambadilishia zote, anapita njia nyingine. Sikishabadilishia pia amali mbaya kwa amali njema, au sio? Kwa hivyo utaona mtu baada ya kukaa kusikiza majimbo na upumbavu, sasa hivi anasikiza Qur'ani na mambo ya kheri na hadithi za Mtume zote Mwenyezi Mungu anakubadilishia, ikiwa maana hii, ikiwa maana hii, ikiwa zote mbili pamoja, ulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, au sio? Kwa hivyo hawa fahum fi rawdatin yuhbarun, fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fahum fi rawdatin yuhbarun, ama wale walioamini na wakatenda mema hawa watafurahishwa katika mabustani. Fi rawda yuhbarun, wanapata neema chungu zima. Fahum fi rawdatin yuhbarun. Kuna neno rawdha ambayo hiyo rawdha ni bustani iliyokuwa nzuri kabisa. Rawdha, bustani na majani na miti na maua, inang'ara, inapendeza, utataka kukaa rawdha. Utakuta neno jingine nini? Janna. Neno jingine nini? Hadiqa, hadaiq, dhata bahjatin. Imetumika neno hadaiq kwa plural, kwa wingi tu katika Qur'ani, hadaiq dhata bahjatin, ilahumma Allah. Na utaona hadaiq mabustani, hadiqa mara nyingi hadaiq wanasema laha hadaiq ni hadiqa laha sur, na kuta au senyenge au imezongereshewa. Wakati bustan haina ukuta, haijazongeshewa kitu, maftuha tu basi bustani. Na janna au raudha ni janna, maanake ni ardhi ambayo ina miti mingi, na mara nyingi imetumika kama ilivyotumika katika Qur'ani janna fi lugha ar-rawdha. Pia maana nini rawdha? Bustani au bustani ambayo ndani yake mna nakhil na inab kama ilivyotajwa katika Qur'ani. Ina mitende, ina mizabibu, ina miti mingi. Hiyo nini janna katika lugha. Lakini katika fil aqida aljanna ni dari thawab, nyumba nini ya malipo mema, daru thawabu akbar. Na janna ni daru naim daim, neema ya daima. Ndio maana yake nyumba ya neema ya daima, ndani yake ikiwepo kila kitu, nje yake mabustani na ardhi nzuri ya ziraatu huko fi dari al-akhirah, sio duniani. Kwa hivyo kuna janna, ashabu aljannataini ni mabustani ya duniani. Aljanna fi alislam, aljanna fi alaqida, alaqida alislamia, katika aqida ya Kiislamu ni ile neema uliowekewa katika starehe za peponi. Sawa. Kwa hivyo hadiqa, hadaiq, basatin, bustan, rawdha, janna, takriban ni maneno ambayo yalikuwa karibu karibu sana. Na tunapokuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma baina qabri wa mimbari rawdatun min riyadhil janna, sio baina ya kaburi langu na mimbari yangu napohutubia pale, kipande kile panaitwa rawdha, msikiti wa Madina. Rawdatun min riyadhil janna, rawdatun min riyadhil janna, yani nini? Bustani katika bustani za pepo, au bimaana pahala ambapo Mwenyezi Mungu anateremsha rehma zake, nuzuli rahma wa husuli saada fi alqalb. Rehma Mwenyezi Mungu inashuka, Utulivu na furaha ndani ya moyo unakuja unapokuwa kipande kile baina ya kaburi la Mtume saa salam na raudha na membari yake alipokuwa akihutubu, kipande kile tatanazzalu rahma na inaingia idkhali sururu fi qalbika, inaingia nini? Furaha. Hebu niambie, kuna mtu aliyokwenda kipande kile asiwe na furaha? Abadan. Furaha unaohisi pale tofauti kabisa na unapokuwa nje ya jengo lile, nje ya msikiti ule, au uongo bwana? Kwa hivyo aliposema Mtume saa sallam, ma baina qabri wa mimbari rawhatun rawdhatu min riyadhil janna, anakusudia kwamba ni sio bustani yenyewe ama ndio pepo, nusu pepo unaiona pale na pepo nyingine kule. Rehema ya Mwenyezi Mungu inateremka, furaha unaipata, unahisi utulivu wa moyo, unahisi kwamba uko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu kajalia pale pale patukufu na baraka.